Moja ya kitu ambacho kimechukua nafasi kubwa sana weekend hii ama wiki hii ni maneno aliyoyatoa, ni kile ambacho kiliendelea by the way kati ya Clement Mzize pamoja na uongozi wa kikosi cha Young Africans juu ya mchezaji mwenye kuuzwa. Na moja kati ya watu ambao walizungumza kwenye hii wiki ni pamoja na aliyekuwa kocha Young Africans Mwinyi Zahera Papa, ambaye amehusika kwa kiasi kikubwa sana kumshepu Clement Mzize na kuwa huyu ambaye tunamuona hivi sasa. Sasa huyu bwana ameweka wazi kwamba kumbe Young Africans waliwahi kumzuia Clement Mzize asiende kucheza kule barani Ulaya, hususan kwenye nchi ya Ufaransa kwenye timu ya Marseille. Kupitia kituo cha ITV na mtu mmoja anafahamika kama Hosea Mchopa amekutana kocha Mwinyi Zahera ambaye anasema kwamba yeye ndiye aliyewakabidhi wachezaji Clement Mzize na Fiston Kalala Mayele kwa Jasmine Razak ili kuwasimamia kwa sababu yeye anamjua, na anakasirishwa na kauli za watu wanaofikiri kwamba msimamizi wa Clement Mzize yuko pale kwa maslahi, wakati alimkabidhi Clement akiwa bado kijana mdogo na hajaanza kupokea mshahara mkubwa, na akahitaji msaada mkubwa wa kuongozwa katika masuala mbalimbali juu ya haki yake pamoja na masuala ya kimkataba. Na amesema kwamba alimkabidhi Clement kwa Yasmin baada ya ofa kutoka Olympique Marseille kutumwa Yanga. Ikawa ngumu kijana huyo kwenda kujiunga na timu hiyo ya Ufaransa kwa sababu kuna vitu vingi sana vilikwamisha Young Africans, wakawa wanampiga piga kona. End of the day dili lake la kwenda Ufaransa likawa limekatikia hapo, hakuwa na passport, hakuwa na nini, so vitu vingi vikafeli kwa sababu ilikuwa inabidi akafanye training, majaribio wamuone, na mara baada ya hapo waone kama kuna namna wanaweza wakamsajili. So hii anaweza akawa ni majibu yanayotujibu kwamba kumbe Clement Mzize na Yasmin Razak hawajaanza leo. Huu ushirikiano wao ni wa muda mrefu sana, ndio maana wamefika hapa. I don't know wewe kwako hii umeichukuliaje, lakini kwangu mimi nimeichukulia kwenye mlengo fulani hivi ambao yani nimejiuliza why now? Kwa nini haya mambo yazungumzike hivi sasa? Ni kana kwamba kuna agenda fulani ambayo inapushiwa behind the scene, na hatuwezi kujua ni nini ambacho exactly kilikwamisha kijana asiondoke, kwa sababu kama hakuwa na document zozote huwezi ukaenda kwenye nchi ya watu bila kuwa na hizo document. Je, walivyoanza kuzifuatilia zile document za yeye kusafiri zilichukua muda gani? Na ile ofa ile walikuwa wametuma Olympique Marseille ilikuwepo mpaka lini? So mwisho wa siku ni vitu vingi ambavyo vinatokea behind the scene, na mimi nakupakulia kidogo kidogo baada ya kingine. Asante, bye bye.